Mguu wa shingo, mguu wa roho, mkono mkukunde, mkono kunyama.
Under 17.
Tunamshukuru Mungu, ndo vitu ambavyo tumevizoea hivi. Story saa hizi nafikiri ni Azam FC kupoteza mechi, lakini kupiga piga hizi tatu kuendelea nne tano, watu kuchukua mkono ni hadithi za kawaida sana hapa Azam Complex.
Mchezo uliomalizika mlishinda magoli 5 dhidi ya Mtibwa, hii leo mnaondoka na magoli 3. Nadhani haswa hamsa haijakamilika hii leo. Kipi ambacho Mtibwa hii leo alikuwa bora haswa mkashindwa kuzifikia zile ambazo mlikuwa mnastahili kuendelea hapa?
Unajua, kwanza umuhimu wa mechi hizi za kombe la shirikisho la CRDB ni zamani Azam Sports Federation Cup, sio? Ni michuano ambayo lazima uwe na calculation nzuri za kushinda mechi yako uende kwenye hatua inayofuata, kwa sababu ni mashindano ambayo yako kwenye mtindo wa knockout phases. Kwa hiyo ukikaa vibaya kwa hatua moja mtakuja kulaumiana baadaye. So nafikiri hata ushindi wa goli 1-0 kwenye hii hatua ni nzuri, lakini pia na wapongeza wenzetu wa Mtibwa Sugar. Kwanza walikuwa na heshima, lakini walikuwa na mchezo mzuri. Maana yake ni kwamba mwalimu ambaye amekuja kucheza na sisi kwenye raundi hii ya pili alifanya homework yake vizuri ya kile ambacho kilitokea kwenye raundi ya kwanza, na mwisho wa siku akajirekebisha, wakawa na mchezo mzuri. Lakini kingine ni kwamba mwalimu wetu Dabo pamoja na Feri tumewasikia wakikiri kwamba tumekaa muda mrefu bila kucheza mchezo wote wa kimashindano. Kwa hiyo ni kama morali ilikuwa chini na yenyewe kidogo. Kukaa muda mrefu bila kucheza mchezo wote wa kimashindano kuna namna inawakata wachezaji. Zote tumecheza mechi za kirafiki kadha wa kadha kwenye uwanja wetu hapa hapa, lakini pia tulikuwa tunakosa baadhi ya wachezaji wetu nyota kama Kipre Junior ambaye yeye alikuwa na kadi za njano tatu. Kwa hiyo alikuwa anakosa mashindano haya leo, na mwalimu hakutaka kuanza kwa ukubwa sana, na ndio maana unaona wale regular starter wengi walikuwa wameanzia nje, baadaye ndo wakaja wakaingia. Nikaona kumbe tano anazitaka kweli, lakini tatu si mbaya. Waswahili wanasema tisa karibu na 10. So we are very happy with our team. Tumefurahishwa na tulichokiona. Tunadhani kwa sababu tunarudi sasa kwenye rhythm ya kucheza mechi za mashindano, tutakuwa na wakati mzuri kwenye mechi zinazofuata.
Ibwe, goli la Faisal limefungwa Ni la kwanza sasa anafunga goli la mapema zaidi.
Pemba. Kwenye michuano hii ya shirikisho anafunga goli sekunde nafikiri ni ya 26 kama sikosei. Sisi kwetu ni kitu ambacho kwanza tunajivunia kwa sababu hata kwenye ligi kuu ni mchezaji wa kwanza kupiga hat-trick. Haijalishi walikuwaje. Lakini pia ni mchezaji ambaye kazi yake sio kufunga kwenye timu, yeye ni kiungo mkabaji, supplier mzuri sana. Ni kitu ambacho watu wengi hawaamini kwamba anaweza kuachieve na anathibitisha kwamba anaweza kuachieve. So kwenye ligi ana magoli 13, ni top scorer. Huku kwenye kombe la shirikisho amefunga goli ambalo ni la mapema. Lakini tusizungumze kuhusu goli la Faisal, tuzungumze kuhusu mabadiliko ambayo ameyafanya mwalimu kwa wachezaji wetu hawa kuweza kuaccommodate hicho kitu. Ayub Ruben Lianga anacheza kwenye nafasi ambayo hatujamzoea, anacheza kama kiungo mshambuliaji eneo la namba 10 na amedeliver vizuri sana. Kwangu mimi honest, baada ya mechi za pre-season na mechi ambazo tumekuja kumuona hapa nyumbani, mechi za pre-season na mechi ya leo ndo nimemuona Ayub Ruben Lianga halisi wa namba 10 ambaye mwalimu anataka acheze pale. Amedeliver, ameassist goli la kwanza kwa ukubwa na goli la pili ametengenezewa yeye, amefunga. Kwa hiyo ni kitu ambacho najivunia na nakuhakikishia kwamba duel ama double ya Ayub Ruben Lianga na Faisal Salum Pemba, Feitoto, Faila Sofi, kiungo laini, huru laini, mfungaji wa mabao Azam FC, watu watataka kukutana.
Bwana Ibwe, dakika 90 magoli 3, lakini mbali na magoli 3 na man of the match pia James Akaminko anatokea kwenu.
Jakabola
Hiki kingine kinaashiria kitu gani hasa kuelekea katika hatua zinazofuata ya michuano hii?
Well, kocha amezungumza, amesema kwamba hili ni kombe kwenye makombe ambayo alikuwa anayataka msimu huu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unahitaji kufanya vizuri ili usogee kwenye hatua muhimu ambazo zinakupeleka kwenye hilo kombe. Nadhani iko nafasi ya sisi pia kutoa kombe hili la shirikisho la Azam Sports. Iko nafasi ya kufanya vizuri kwa sababu kwanza sio wageni nalo na ni kombe ambalo tumewahi kulitwaa kwenye fainali ya Mtwara kule. Fainali ya kwanza kabisa ya michuano hii tulicheza sisi, bahati mbaya tulipoteza, lakini tuna uzoefu na hili kombe. So kwa quality ya timu ambayo tuko nayo, kusema ukweli, hiki kikombe tutauana na watu huko mbele. Yaani haina wepesi hata kidogo. Aje mkubwa, aje mdogo, uzuri sisi kila kipimo cha dozi tunacho.
Mnaruka nao.
Tunaenda nao sambamba.
Semaji, mlishafika fainali msimu ulioisha, pia mcheza na Young Africans pale Tanga. Safari hii tayari mmefuzu hatua inayofuata. Ni kuelekea katika malengo yenu na kuvuka kile ambacho mlikifanya msimu ulioisha.
Nafikiri unahitaji kucheza mashindano ya taifa husika kwa ufanisi mkubwa na achievement ambazo watu wanataka kuziona ili uthibitishe ukubwa wako. No doubt kwamba Azam FC ni timu kubwa. Ni ujinga tu wa watu wachache ambao wameamua kupuuza hilo, lakini level ya Azam FC ni kubwa kama zilivyokuwa timu zingine zinavyozungumzwa, na ukitaka kulithibitisha hilo ni watu kuwashwa kuizungumzia Azam FC hata pale ambako haitakiwi kuwashwa kuizungumzia Azam FC hata pale ambako haitakiwi kuzungumziwa.
Wanafanyaje?
Ukiona unazungumziwa watu wanakupush kwamba mbona nyinyi hamfanyi hivi, mbona nyinyi hamfiki hivi, maana yake wanaamini mnao uwezo wa kufika, which is true, na uwezo huo tunao na tunaweza kufanya haya ambayo wanayataka wao. Sasa tusije tukanuniana, tusinuniane.
Msinuniane.
Bwana Ibwe, baada ya kucheza leo hii vizuri kabisa na ameongezewa kandarasi tena nyingine ya kuendelea kusalia katika timu, lakini bado mashabiki wanadai ya kwamba pengine yule ndo aliofanya kwenda kuwaumiza kwa upande wa pili, ili mradi asicheze katika mchezo wao.
Nisikilize nikwambie kitu. Kama kuna mtu akulaumiwa kwenye ile mechi kwa kutuonesha watu vidonda vyao, kwa sababu watu waliamua wenyewe kuchezesha barafu juani. Kama kuna mtu wa kulaumiwa, nafikiri ni mwendo aliokuwa nao Kipre Junior na mwendo aliokuwa nao Jibril Sila. Uchafuzi wa mazingira aliokuwa anaofanya Faisal Salum Feitoto katikati eneo la uwanja, Adolf Mtasingwa na Yahya bin Zaid, fundi wa mpira, mwite Pilo au Zaza, pasi kwa muda alete mbaya, upokee nzuri. Ndio vitu ambavyo wanavifanya. Lakini nafikiri ukubwa ambao umeonyeshwa na mtu kama Kipre kwenye mchezo ule, kiasi cha kupiga trip na mtu shamba mara moja, wakati wanarudi mjini akaona isiwe shida, ngoja apeleke gari gereji. Ndio kitu ambacho kimeonekana. Yao yao mlimuona alianguka mwenyewe chini akatulia, na ni yeye alienda kufanya tackling ikashindikana, ngoma ikawa ngumu. Mchezaji mwingine maskini ya Mungu ile alotia rangi kwenye nywele alijiumia zake huko akajifanya watafanya siri, mpaka amekuja uwanjani ameumia tena. So
Kwa sababu sio wachezaji wa Azam.
mi naona ni propaganda za kitoto. Bahati mbaya kwenye uwanja huu huu aliumizwa Prince Dube. Aliumia, alikutana, si semi aliumizwa, alikutana striker na beki wa kati, nafikiri alikuwa ni Bakari Nondo, akaumia muda mrefu. From there onwards mpaka leo hajawahi kurecover lile jeraha, na haujawahi kutusikia sehemu tukisema maafisa wa timu fulani wanatumika. So puuza hizo habari.
Kwa nini mmefurahi sasa wenzenu kutolewa na Masandawana?
Kufa kufaana, wahenga sio wehu, kufa kufaana. By the way, wamejitahidi, wamecheza vizuri, lakini nilisema kauli yangu mwanzo kwamba ukifungwa utataniwa sana, vumilia, kwa sababu ndio tunachopitia. Mimi nimeanza kutesekea Mapinduzi, mechi ya kwanza ya ligi, tumerudi huku tena ligi, nimeteseka, nimekutana na vitu vigumu vigumu, draw tu watu wanakusolola kupiga masingi. Sasa umefungwa, kusema ukweli wamefungwa, walijitahidi, lakini tutawatania wavumilie.
Muondoshwa.
Yani swala la kutaniwa
Inaonekana mna furaha
Hamwezi
taliona.
sana yani.
kuacha.
Inaonekana mnafurahia sana yani.
Hamwezi kuacha.
Mimi siwezi kuacha kuwatania. Ukweli wa Mungu, siwezi kuacha kuwatania. Mpira wetu unataka hivyo, yani siwezi kuacha kukutania.
Bwana Ibwe,
Uzalendo hauna kabisa.
Sina huo ustahimilivu, roho hiyo sina.
Abiudi maana yake nini?
Abiudi.
Mnamwandika sana.
Bonyeza nyota 255 moshi.
Ubonyeze.
Nyota 255 moshi, mpostiji wa klabu yao. Alafu ndio utakutana nayo sawa sana Abiudi.
Unapata
Utaikuta.
Ndio maana yake. Bonyeza.
Nyota 255 moshi. Unapata Abiudi. Ukigonga okay tu Abiudi hii hapa.
Sasa Ibwe.
Umeandika barua ya kwenda kuna nini? Kafu.
Wameandika? Hawajazoea wale. Wameandika barua, hawajazoea.
Kwani kwamba lile ni goli halali? Kwani hebu kwanza kwa mtazamo wako lile ni goli sio goli?
Tungeanza kwa
Unajua football.
mimi niko nao goli. Niko nao.
Kichambuzi.
Goli halali kabisa.
Mimi niko nao kabisa lile goli. Mimi niko nao.
Goli halali. Kwa mashahidi wa mtakaoenda CAF uko tayari kwenda?
Wakiomba msaada wangu mimi nipo. Yaani wakisema kwamba Hashim twende, mimi nipo nao lile goli kwa sababu nimeiona ile nginja imepiga juu imetua ndani.
CAF.
Refa kameza filimbi, lile goli niko nao.
Ila wametolewa, wamefurahi.
Hilo nimefurahi. Hilo kusema kweli siwezi kujificha.
Sasa Ibwe, Simba kafungwa nje ndani. Yanga Afrika naye katoka sare huku na huku.
Katolewa penalty.
Nani amcheke mwenzie?
Hakuwa nje ya maarifa kusema kwamba kama jambo Halijafaa kwa ukimya, halifai kwa neno.
Ukiwa na maana?
Kinachofanya mmoja alaumiwe sana nafikiri ni kwa sababu ya mbanga nyingi,
Pempeni
Anaongea sana.
papalapa polimilai mingi,
Yupi sasa mmoja wapo?
ambaye nani
pang'ang'a nyingi, umeelewa?
Yupi?
Abiudi huyo
Huyo sasa pale pana Sunche na Kapeto. Wa kwanza kucheza alikuwa Kapeto. Kapeto.
ndo Kapeto.
Kapeto ni wa pili, wa kwanza Sunche.
Eh.
Sunche ndo alikuwa na mdomo sana.
Sasa
Shida ni kwamba unajua kuna vitu ukimya na kwa mpira waliocheza watu wangeacha tu, lakini ndio shida.
Lakini watu wamekuja juu sana wakidai ya kwamba wanawaaminisha mashabiki wao vitu ambavyo havipo na haviwezi kutokea.
Hapo ni sawa na kenge aliyetegewa mayai ya kuchemsha au panya aliyekula unga au nyanya yenye sumu, pona yake ni kwenye maji. Sina la ziada la kusema zaidi ya kusema Azam bingwa.
Anatapatapa.